Bwana wananchi, bila shaka amekuwa na mchezo mzuri leo 3-1. Kwanza mlitegemea?
Ase, sisi tulitegemea kabisa kwa sababu leo tulikuwa tunaamini Yanga inaenda kurudisha heshima yake, Yanga wanaenda kurudi katika ubora wao, Yanga wanaenda kurudi kwenye fomu yao. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kabisa tunakuja uwanjani, tunakuja kuchukua alama tatu muhimu na sio kinyonge, tunazichukua kwa maana kabisa na kwa kishindo kabisa. Yeah.
Sawa. Kipi kilikuwa bora hasa kwenye mchezo kama huu ambao Mzize anafunga goli 2, Stefano anafunga goli 1 na mlianza kutanguliwa kipindi cha kwanza?
Kiujumla leo nimeona ubora wa timu nzima kwa sababu kuanza kufungwa na kutokea nyuma, maana yake timu nzima imeamua kuwa na kitu hiki moja kwamba tunaamua kupata matokeo kwenye hii mechi regardless umeanza kufungwa au vipi, si umeelewa? Kibwana alianza kwa kusuasua, lakini akakopi na mazingira ya mechi, mwisho wa siku akarudi kwenye fomu, akaendelea kucheza vizuri. Clement Mzize akafanya maamuzi, mchezaji mkubwa, ili uwe mchezaji mkubwa, ili utambulike, ili watu wakuone kwamba wewe una msaada mkubwa, lazima ufanye maamuzi. Amefanya goli la maamuzi, magoli yale yanafungwa na wachezaji wakubwa Ulaya, sawa? Anafunga Cristiano Ronaldo wa Manchester United, Fred, yani Steven Gerrard ndio alikuwa anafunga magoli kama ile. Limetufungulia njia, mwisho wa siku tumepata goli na Yanga ikajua kwamba leo tunahitajika tupate ushindi, tuanze mwanzo wetu wa kimataifa kupata alama, na mwisho wa siku tumefanikiwa kufanya hivyo.
Kuna ambao bado wanaamini kwamba mmeifunga TP Mazembe ambayo iko hoi. Kuna uhalisia gani kwenye hiki ambacho wanakizungumza?
Mi kitu ninachokiamini kwa sasa, katika kila timu inayocheza na Yanga inaonekana hoi. Yaani kila timu ikimaliza tu mechi ya Yanga inaonekana hoi, lakini kabla ya mechi wanaonekana wazuri. Unajua ni kwa nini? Yanga akirudi kwenye fomu yake hakuna yoyote wa kutubabaisha. Yaani Yanga hit and run. Unaelewa? Yaani kwamba akirudi kwenye fomu yake hakuna wa kumbabaisha, anapiga na kuondoka. Si umeelewa? Kwa hiyo hawa walisema Mazembe leo atatufunga. Mwisho wa siku Mazembe amepiga ngoma, mwisho wa siku tumecheza sisi. Kapiga ngoma mwanzo mwisho uwanjani. Kucheza tumecheza sisi na sio kucheza tu, tumecheza kibabe, yani tumefanya comeback ya kibabe na goli zote nzuri za maana, hakuna goli za kupewa pewa, hakuna goli za kubabaisha. Goli clear goals na goli ambazo kila mtu amezifurahia.
Unaweza kuwa ndio muda sahihi zaidi wa kumuuza Mzize, mupige hela, amewaka.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja kwa Yanga sasa hivi tulivyoijenga, sawa? Yanga tunaijenga ambayo haimtegemei mchezaji mmoja. Sijui umeelewa? Mchezaji yoyote aliyekuwa Yanga ni mzuri. Mchezaji yoyote ambaye Yanga wanamuona katika scout ni mzuri. Kwa hiyo Mzize amefanya kile kilicho bora, ataendelea kufanya kilicho bora. Ikitokea anahitaji kuondoka, ikitokea viongozi wetu wakaona kwamba ni sahihi kuchukua pesa, tutamuondoa kwa sababu aliondoka Mayele. Leo hii mnamuimba Mzize. Si umeelewa kwamba hao watu wapo. Uzuri ni kutengeneza nini wanaita scouting nzuri. Sawa, mchezaji huwezi kumzuia asiondoke. Sawa, wewe unatakiwa uwe na jicho la kuona wachezaji wazuri basi na kutia pesa, ila huwezi kukaa na mchezaji milele.
Kwa hiyo akija hela ikija wasiache.
Hela ikija wasiache, tunachukua pesa tunaendelea kuleta watu wa maana. Wameondoka kina Juma Shabani, wameondoka kina nani yule Mukoko, ameondoka kina Fiston Mayele, ameondoka Faisali, ameondoka Bangala. Yanga yoyote anayekuja, sawa, tutamtumia, tutacheza naye kwa upendo, tutacheza, tutamjali, tutampenda. Akiondoka tutamtakia kila laheri, sawa, kwa sababu tuna uwezo wa kuleta wachezaji wengine wa maana zaidi. Si umeelewa? Touch and release and attack. Sawa, ni kauli mbiu ambayo Bwana Ally Kamwe alisema natamani kuisikia kwa Kiingereza ikitajwa. Sawa, nikawaambia njoeni makumbusho ni wajibu, na nikawapa jibu lake, na jana akapost touch, release and attack. Maana yake nini? Unagusa, unaachia, unaenda kwao. Si umeelewa? Sasa hebu angalia ubunifu. Tunatoa kauli za kimpira, sio kauli sijui ubaya ubwela. Sasa ubaya ubwela maana yake nini? Ukienda Kenya tu mtu aelewi maana ubaya ubwela.
Wanasema ndio slogan ya mwaka baada ya mwaka kumalizika, ubaya ubwela.
Sio kweli, huwezi kuniambia slogan ya mwaka kati Kenya hawajui maana ubaya ubwela ni nini. Ukienda hata Nairobi hapo hawajui maana ubaya ubwela. Lakini nikisema touch, release and attack, dunia nzima inaelewa nimeongea nini.
Kwa maana ya gusa achia.
Gusa, achia, twende kwao. Si umeelewa? Toa slogan za kimpira, usitumie makabila yako kutuletea maneno mjini hapa. Sisi ni watu wa Tanzania, watoto wa Mama Samia, tunajitambua. Ndio maana mama kila siku anatoa pesa, kila siku anaweka pesa, na Yanga anainufaisha kweli. Mama, tunakushukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa mchango wako mkubwa kwenye soka letu. Soka linakuwa, vijana wanapata hari, na mwisho wa siku tunaitumia vizuri hari hiyo, tunasema asante. Eh bwana, unaniwekea AC? Maana hii unajua ni AC eh? Kuna AC, kuna hii jezi. Jezi hii sasa hivi ukitaka kuipata inabidi uwe na laki ndio upate hii jezi.
Sawa sawa. Tumalize na mbio zenu kuitafuta robo finali baada ya ushindi wa kwanza leo kwenye mechi za klabu bingwa. Mnajiona wapi Mmefufuka?
Ase, mimi nataka niwaambie kitu kimoja wananchi popote mlipo, sawa? Yanga kilichokuwa kinatusumbua ni fomu yetu ilikuwa haipo sawa, ila Yanga wakiwa kwenye fomu hakuna wa kutugusa. Hawa wote nyinyi ni mashahidi. Hebu ashumu Yanga ilivyocheza leo ndio ingecheza mechi mbili za nyuma za kimataifa. Wewe unadhani tungekuwa na pointi ngapi sasa hivi? Tungekuwa tunatafuta pointi 12 sasa hivi Yanga. Si umeelewa? Kwa tumerudi kwenye fomu yetu, tutachukua 6 kwa Semaja, tutachukua 6 ngapi? 3 kwa Semaja, tutachukua 3 kwa yule jamaa. Tutaendelea kuvuna pointi zetu. Ili mradi Yanga tunacheza hivi tulivyocheza leo. Ase, hakuna wa kutushika. La leo nawakumbusha, kuna kitu Aziz Ki amekifanya pale. Lile goli alilofunga Aziz Ki linaitwa Mobeto niache. Lile goli linaitwa Mobeto niache. Niache nicheze mpira. Wana Yanga wanataka kuona thamani ya huu mguu wangu. Mobeto niache ndo alichokifanya leo Stephane Aziz Ki. Na ndo maana akaomba kutoka. Akasema naombeni nipumzike, niwasubiri ICM aje na wataka. Sijui umeelewa, tunataka tutoe dozi. Jamani, makumbusho. Pale makumbusho tunawakaribisha Jumatatu pale. Tuna exclusive, tuna zawadi kubwa. Joeni waandishi wa habari makumbusho stendi pale. Joeni.
Bana, mimi nikushukuru na kila laheri na celebration njema.
Tunatisha kabisa. Asante sana, sisi tunafurahi na tunawashukuru. Tunawapenda sana waandishi wetu. Tunawapenda sana sana, especially nyie. Tunawafurahia, mnajua kutusapoti, mnajua kufanya mpira wetu uende, mnajituma sana, tunawashukuru sana.
Shukrani sana.
Asanteni, asanteni sana.